Unajua Simba pia wana hofu ya kumwachia Mpanzu and then akaswitch upande wa pili.
Kwenda Yanga.
Mpanzu ana mapenzi na Yanga, trust me.
Eh?
Wewe usimsemee hivyo.
Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Nani amekwambia?
Mimi naweza nikakwambia Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Hapo naita taharuki hapo.
Roho yani mwili wake huko Simba, roho Yanga.
Hapo unataka kutoa taharuki.
Ha?
No, sio taharuki, sio taharuki.
Unajua Hans yule ana mkataba, unajua. Alafu yes, yani ngoja nimalizie.
Iko hivi.
Unajua kama mimi ni kiongozi wa Simba, alafu mchezaji wangu ana mkataba wa kuitumikia timu yangu na anahitaji kuona energy yake uwanjani na anafahamu bora aliyokuwa nao. And then nasikiliza hapa Clown, namsikia Hans ananiambia kwamba mchezaji wangu ana mapenzi na Yanga.
Si hiyo ni swala la kihisia.
Alafu nikiangalia performance, of course unajua sasa hivi ame underperform tangia msimu uliopita, unajua. Yaani performance ya Mpanzu inasikitisha kweli kweli yani. Yaani unaangalia unasema huyu mtu nini kimemtokea? Maana yake kama tunaweka doti, ulikuwa unataka kuondoka. Kuna moment ulikuwa unasikia upande wa pili pia wanakuhitaji. Maana yake ni kwamba hata wewe pia uwanjani humu unashindwa kutumia.
Alafu nasikia tena Hans anasema na mapenzi.
Yes, kwamba huyu mchezaji ana mapenzi na Yanga. Maana yake
Hans amesema kwa maoni yake.
Lakini Hans ana vyanzo vingi.
hayo sio maoni.
Sawa, hayo ni maoni yake bwana.
Hayo sio maoni bwana.
Kwani wewe uko moyoni kwa Mpanzu kusema unajua kwamba huyu sasa anataka kwenda huku?
Sio maoni ni nini?
Hans si amesema ana uhakika.
Ni maoni yake.
Sio maoni ni nini?
Kwa maoni yake, kwa mtazamo wake kulingana na vitu vinavyoenda, sio fact.
Yani hii ni fact. Hii si ni fact.
No, sio fact. Ni maoni.
Shirafu bwana.
Lakini sasa Jessica
Hii sio fact, ni maoni.
Haya, okay, ngoja nimalize.
mfano.
Bwana, kama ulivyomsikia mchambuzi Hans Raphael akizungumzia swala la Mpanzu kuwa na mapenzi na klabu ya Yanga, na inavyoonekana kwa sasa hivi Mpanzu ndani ya Simba kiwango chake kimeshuka. So wewe kama shabiki wa mpira wa hizi timu zote mbili una maoni gani juu ya suala hili? Toa maoni yako hapo chini, tutakuwa tukireplay kila comment. Lakini kubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.